Naomba sasa nijikite kwenye changamoto kadhaa ambazo zinaandama mtaa wangu, ambazo natumaini kama tutakwenda kupata nafasi ya kuiongoza Saranga kupitia mbunge wangu Mama Angellah Kairuki na rais wangu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yake tunakwenda kutibu changamoto hizi za kata ya Saranga nikishirikiana na ofisi ya mbunge ambaye nikiamini mimi nitakuwa kama mwakilishi wake katika ngazi ya chini na yeye atakuwa kama mwakilishi katika ngazi ya rais. Ndugu zangu, niko mbele yenu hapa kusema machache kwenye machache. Kulingana na muda kwa kuwa hautoshi, naomba niseme tu kero zote za Saranga zimeorodheshwa katika karatasi, na kero zote za Saranga nitamkabidhi Mheshimiwa mbunge, kwa sababu ninaamini kwamba kupitia nafasi yake tutakwenda kutekeleza kero zote. Wenye viti wangu wa mtaa wanatambua tulikaa kwa muda na tukachakata kero zote, hivyo na kero hizi zitamfikia mbunge pasipokuwa na shaka. Lakini Mheshimiwa mbunge, naomba niseme tu jambo moja la mwisho. Kata yangu ya Saranga ina changamoto kubwa ya maji ambayo kwa asilimia kubwa sana imekuwa ni changamoto. Lakini pia kata yangu ya Saranga ina changamoto kubwa upande wa miundombinu, hususan kwenye upande wa barabara. Ziko barabara ambazo Temboni Matosa mkandarasi yuko site, lakini ujenzi wake unasuasua. Lakini pia iko barabara nyingine ambayo ni Suka, ambayo tunaita ring road, inaingilia Suka inaenda mpaka Golani, inazunguka katika ukanda huo, ambao nao pia imekuwa ni changamoto, naomba niwasilishe kwako. Lakini pia ukiacha changamoto hiyo, Mheshimiwa Mbunge, shule zangu za Saranga nyingi hazina uzio, jambo ambalo imekuwa changamoto kubwa kwa wanafunzi na walimu kutoa elimu katika wanafunzi kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hiyo. Baada ya kuzungumza haya machache, ndugu zangu wana Saranga, leo hii tuko mbele yenu kwa kuwa ratiba zetu zilikuwa zimekataa sana, kwa hiyo tunashindwa kuelezea changamoto zote za Saranga, lakini uhakika kwamba changamoto hizi ninazo na nitazifanyia kazi. Hivyo nichukue nafasi hii kuwaomba kura zenu za ndio kwangu mimi kwenye nafasi ya udiwani kuhakikisha kwamba nakwenda kuiongoza Saranga kwa kipindi ya miaka 5 kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kuomba kura zenu zote za ndio kwa mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kibamba, Mheshimiwa Angellah Kairuki, kwa ajili ya kwenda kuiongoza Saranga yetu, lakini pia na jimbo letu la Kibamba kwa muda wa miaka 5. Lakini ndugu zangu wananchi, naomba nichukue fursa hii tena kumwombea kura Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kwenda kuiongoza nchi yetu kwa muda wa miaka 5. Ndugu zangu, nadhani mnatambua nchi yetu toka imepata uhuru haijawahi kuwa na mgombea ambaye anayetokana katika jinsia ya kike. Hii ni kwa mara ya kwanza sisi kama Watanzania tunakwenda kuandika history. Hivyo niwaombe sana Wanasalanga, tuhakikishe tarehe 29 Oktoba tunakwenda kupiga kura za ndio kwa Mheshimiwa Rais ili kuhakikisha tunakwenda kumsimika rais mwanamke kwa mara ya kwanza ambaye anayetokana kwa kupigiwa kura kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuzungumza haya, naomba kura zenu zote za ndio kuhakikisha tunakwenda kuisimika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, tunaomba kura zenu. CCM oye!